Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena siku nyingine, kama kawaida, Mange Kimambi,
Lakini tukio lililotokea tarehe 29 kwa kweli ni changamoto ambayo tunahitaji fikra mpya kwamba kumbe jambo kama hilo linaweza likatokea na kukawa na uvunjifu mkubwa wa sheria wa kiwango kile. Tumeona mali za watu binafsi zimeharibiwa, tumeona mali za umma zimeharibiwa, including yani gari la ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali linachomwa moto. Haiwezekani, si ndio JG?
Ndio.
Nimeambiwa kwamba na gari yetu nao limechomwa moto, dereva kakimbia. Lakini wanasheria sisi tuko mahiri na tunajua tutakuja na solution nzuri kule kwenye MTC kule tunataka tukafikiri namna fulani ili tuweze kuishauri serikali vizuri. Najua watu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wao wana sehemu yao na wao watafikiri kivyao. Lakini sisi hatuwezi tukasema kwamba lile ni swala la kiusalama tu. Hapana, lile ni swala la kisheria. Yaani sheria zimepuuzwa, zimevunjwa. Tena mwanasheria mkuu wa serikali ametoka amezungumza kwamba mkifanya hivi ni kosa, wameenda kufanya. Kwa hiyo nilisema nianze na hilo kwa sababu baada ya kuwapa pale nimeitwa na nimeshapewa majukumu, mojawapo ni hilo, kuliangalia hili kisheria, lakini umeniongezea na kidiplomasia. Kwa hiyo basi, lakini uzuri sisi tuna watu mahiri. Tuna watu mahiri, yani kuna watu wana akili sijui kama kitu gani. Wanachohitaji wao ni guidance and that leadership that is required. Feed them bas, motivate them. Hiyo solution itapatikana ya kisheria na hata kama ya kidiplomasia. CPD yupo, DPP yule pale, katibu mtendaji yupo kwenye masuala ya sheria, Solicitor General yupo, katibu mkuu wetu huyu hapa, so humble, very passionate, katibu mkuu wetu na naibu katibu mkuu. Kwa hiyo sisi tukae tu wala tusivunjike moyo. Limetutokea jambo lile, basi sasa tutafanyaje? Ndio hivyo, watu wamekengeuka, I don't know what happened, wakafanya hicho walichokifanya. Kwa hiyo lazima tuje na solutions za kisheria. Haiwezekani mtu mmoja amekaa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada tu, hata ukimwangalia appearance yake anawaambia watu wakafanya hivyo na wanaenda kufanya kweli, alafu imetokea anaanza kutamba, anasema bado nitakuja kivingine, lazima tumkamate. Mimi nakwambia DPP, huyu lazima tumkamate. Tuangalie kama tuna extradition agreement with the United States, tuangalie tu, tutafikiri tu, lakini hawezi yule kututambia kwa kiwango hicho. Yani ana admit kwamba hicho yeye ameengineer kukifanya na bado atafanya zaidi. Sasa sisi tunamwachaje?
ndugu zetu walioaga dunia, waliokufa kipindi cha maandamano, wakiwa wamekufa kwa kuuliwa na jeshi la Tanzania. Lakini Mange Kimambi ameenda kwenye, waliposti Insta story zao. Baada ya kuposti Insta story, kila mmoja alikuwa anatuma maombolezi. Diamond alianza yeye, wa wengine wakaanza kufuatilia. Diamond yake nilifanya ile video nyingine, watu wakaanza kumcharaza vibaya sana Diamond Platnumz mpaka akaona sio hivyo. Na kwenye followers Diamond alipoteza 100K followers, watu wame unfollow, na wengineo naona bado anaendelea, unfollow yake inatembea, watu wanazidi kushusha followers kwa Diamond wakiwa wanamwambia wewe ni mnafiki, wewe sio mtu mzuri, wewe upo kinyume na wananchi, sisi ndio tunajaza show zako. Na ukiangalia show ya Diamond, angalia Diamond anavyokiwasha. Diamond akiwa anafanya show, Diamond anajaza hivi, anajaza uwanja, anajaza kila sehemu, watu walikuwa wanamshabikia, mashabiki walikuwa wanampenda sana kweli kweli. Lakini baada ya hili tatizo, wananchi wakaona hapana, huyu mtu tunamsapoti siye wa kusapotiwa, kwa sababu tunapoteza kila kitu kwake, Tunakufa, tunaumia, tunapigwa, tunamtetea, tunafanya kila kitu tukiwa mashabiki zake. Kumbe mwenzetu hana habari na sisi, ana mambo yake anafanya. So wasanii sasa hivi kibarua chao naona kinaelekea pabaya. Kila mwananchi sasa hivi analalamika kwa kusema wasanii hawakusimama na wananchi wenzao, wamekuwa wamebase upande wa serikali, na hicho kikubwa kimemtokea Diamond mpaka alipoteza 100K followers. Alikuwa na 18,800,000, lakini sasa hivi ana 18,700,000. So kuna mia pale imeshuka kwa masaa 48. Inawezekana zaidi ya hapo tena watazidi kushusha, kazi inaendelea. Nashukuru sana, yani nakwambia vijana wanafanya kazi ni unfollow. Ukienda kwenye comment unfollow, hakuna kitu kingine, unasikia piga unfollow, ripoti, piga unfollow, ripoti. Yani watu wamewavamia wasanii wa Kitanzania na sidhani mpaka show zao zitakuwa kama vile vya zamani. Najua watu sio sawa, kuna wengine wataendelea na kuna wengine watasema hapana, sisi hatuwezi kufanya huo ujinga tena. Lakini wengi wao sasa hivi wamesimama kwa kusema hatuwafollow na hatufanye kazi na wao. Sasa nadhani kila mtu ana maoni yake. Mimi sijui ni kipi kwenye tuwa unfollow au tuwaripoti au tuwasamehe. Mimi sijui, tutazidi kuona. Kama una mawazo yako usisahau kutushare hapa kwenye comment section au subscribe account yetu ili upate update za kila wakati.